Nyuma hawa nilikuwa natamani sijui wasimame kwenye kivuli hapa, maana natamani niwaangalie vizuri. Hawa nyuma nyuma wale wote wale nilikuwa natamani wasogee huko. Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kasulu, viongozi wa kata mbalimbali wakiongozwa na kata mwenyeji kata ya Titye, ndugu wanachama na wananchi wote, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala, CCM daima, vingine vinatukera, chimba shimo, fukia, kanyaga.
Ndugu zangu, wengi waliosimama hapa wamezungumza vya kutosha. Mimi leo tazungumza machache. Cha kwanza ni kujitambulisha. Kwa majina naitwa Mbelwa Abdallah Chidebwe, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuja mbele yenu, kuja na safu nzima ya wagombea wa nafasi za udiwani katika kata zetu zote 36 na nafasi ya majimbo yetu mawili kwa maana ya jimbo la Kasulu mjini na jimbo la Kasulu vijijini, kuja kufanya uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Kasulu vijijini. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wanatitye, lakini na wananchi wote wa Kasulu kwa mahudhurio mazuri. Mmejitokeza kwa wingi tangu asubuhi mpaka jioni hii. Kwa kutambua hilo, ndio maana sitaki tufanye mambo mengi, tufanye machache ili mwisho wa siku tutoe nafasi ya watu waliotoka maeneo mbalimbali waweze kurejea makwao mapema. CCM oye! Sasa kazi iliyonileta hapa kwanza ni kunadi diwani wa kata hii, lakini pia mbunge wa jimbo hili, lakini pia kumsimamisha mbunge wa jimbo la Kasulu mjini ambaye yeye kwa kipindi hiki anakwenda bungeni kwa awamu ya tatu. Kwa hiyo huyu tunasema ni mlezi wa Edibily Kazala Kinyoma. Tunakuja kumkabidhi leo ili Edibily asianze kwenda kuuliza mlango wa kuingilia bungeni. Atakuwa na mama mwenye upendo, mama mchapakazi, mama muelewa, atamuingiza bungeni na Edibily atazoea. Sasa kabla sijaanza na wabunge, dunia njoo. Naomba mimi nianze na dunia kabisa. CCM oye! CCM oye! Onesmo njoo hapa. Profesa Joyce Ndalichako. Nimewaambia jana tuna heshima kubwa wilaya ya Kasulu. Katika mchakato huu wa kampeni katika majimbo yote Tanzania kuna maprofesa wangapi? Nchi nzima wagombea ndani ya CCM watu ambao ni maprofesa ni wangapi? Mwanamke huyu anapatikana Kasulu. Pigieni makofi kwa wananchi wa Kasulu. Mheshimiwa Ndalichako, huo profesa sio wa kwako peke yako. Sisi wote nchi nzima najua sisi ni maprofesa. Ukitafuta wale watano unamkuta yeye. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa. Ndugu zangu, najua walio wengi wanahitaji kusikia Kazala anazungumza nini, lakini naomba nianze na Profesa Joyce Ndalichako aje hapa na kijana wake asaidie kumwombea kura. Baada ya kumwombea kura, kwanza mimi nawatambulisha. Karibu. Mimi kazi nilionayo kwanza ni kumtambulisha Kazala kwa wale ambao hawamfahamu. Nitamtambulisha na Joyce Ndalichako. Kule mjini tunamwita Dajoi. Umeelewa? Mjini tunamwita da nani? Huyu ndio Dajoi. Naomba nimtambulishe kwenu mgombea wa ubunge wa jimbo la Kasulu vijijini. Anaitwa Edibily Kazala Kinyoma almaarufu tochi mpya, beti mpya. Kule Asante Nyerere jana wakaongeza neno nyingine, wakasema mwanga wa uhakika. Huyu ndio Edibili Kazala, kijana ambaye ameteuliwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kasulu Vijijini. Naomba Profesa Joyce Dajoi nikutambulisha kwa wana Kasulu. Najua wewe show yako ni tarehe 4 na inafanyikia Ruhita. Tuchukue na nafasi hii kuwakaribisha pale, naye mwende mkaone kishindo cha mji. Huyu anaitwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako wa ubunge CCM oye. Sasa wagombea wangu, mimi wakati nakagua fomu zenu niliona CV nyingi. Kama huyu mama yeye nilisoma asubuhi mpaka jioni. Nyingine ili nizielewe nikawa nampigia simu mwenyewe, hii nayo ina maana gani? Maana hao maprofesa bwana hatari. Lakini baadaye nikamwona mchumi kule, nikaona digrii ya kwanza na digrii ya pili. Alafu baadaye nikaona halmashauri kuu imewaleta hawa, nikasema hakika halmashauri imetuletea vyuma. Mama chuma, kijana chuma. Naomba Profesa Joyce Ndalichako, mimi nikupe nafasi na ninashuka kabisa hapa mimi. Muombe kura kijana wako, ukimaliza nitapanda, nitamwomba mwenyewe aombe kura kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Kasulu Vijijini. Karibu. Na mkimaliza usishuke, nitawakabidhi ilani.
CCM oye! Tite oye! Mgombea ubunge Kasulu Vijijini oye! Wagombea udiwani wetu oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu, viongozi wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi ambao mmekuja kushiriki katika uzinduzi wa kampeni ya ubunge na madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, na wasalimu mwidiwe. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana siku ya leo, lakini kipekee kabisa niishukuru Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuniteua mimi pamoja na kijana wangu Edibili Kazala kuwa wagombea ubunge katika majimbo haya mawili ya Kasulu mjini na Kasulu vijijini. Hii ni heshima kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kimetupatia, na mimi kwa niaba ya kijana wangu Edibili Kazala niwahakikishie kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kazi usiku na mchana ili tuweze kulinda hii imani kubwa na heshima kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kimetupatia. Basi kwa sababu leo mimi nimekuja kumsindikiza kijana wangu, lakini niseme huyu mimi ni kijana lakini ni pacha. Sasa huyo ni pacha ambaye alichelewa kweli kutoka, maana mimi baada ya kutoka alikaa tumboni we, lakini akatoka. Namuita pacha kwa sababu wilaya yetu ina majimbo mawili na sisi tumejenga utamaduni wa kushirikiana. Kabla hata sijamwombea kura, niwahakikishie kwamba nitampa ushirikiano wote ambao unahitajika. Kazala hatakuwa mgeni bungeni kwa sababu tutaenda pamoja, anaenda na pacha wake. Kwa hiyo kona zote tu atazijua mapema, na hasa zile kona ambazo zinahitaji kuwaletea maendeleo ya haraka watu wa Kasulu vijijini. Kwa hiyo nitafanya naye kazi pamoja kwa upendo, kwa mshikamano na kwa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, najua mna hamu ya kumsikiliza Nisipoteze muda mwingi, lakini nisimame kwanza kwa heshima kubwa na unyenyekevu kumwombea kura rais wetu mpendwa ambaye anagombea kwa mara nyingine, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, naomba tarehe 29 mwezi wa 10 tunaenda kuamua hatima ya taifa letu. Naomba tusifanye mzaha, tusifanye majaribio, tukatengeneze hatima ya maendeleo, tukatengeneze hatima ya amani, umoja na mshikamano. Tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni bingwa wa maendeleo na ni mama ambaye ameonyesha ushupavu wa hali ya juu, amekuwa imara na hasa wakati wa dhoruba. Lakini tumeshuhudia jinsi ambavyo ametekeleza miradi mikubwa katika nchi yetu. Na kama nilivyosema, nisizungumze maneno mengi kwa sababu tarehe 28 mwezi wa 10 mama yetu na mgombea wetu wa urais alifanya uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi, uzinduzi wa kibabe kabisa ambao ulikuwa na nyomi ya kutisha, lakini kubwa zaidi ulikuwa na mwelekeo na mipango thabiti ambayo Chama cha Mapinduzi kitaenda kutekeleza. Hivyo basi niwaombe wote tumpe kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa, ndugu zangu, namwombea kura kijana wangu Kazala. Naomba sana mumtazame, mkampe kura za kishindo. Chama cha Mapinduzi kimejiridhisha mipango mizuri iliyopo. Kijana huyu aliyesomea uchumi ni kijana sahihi katika kusimamia na kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Naomba kura zote za ndio zielekezwe kwa Kazala huyu ambaye amechukua fomu, anatekeleza tu matakwa ya demokrasia, lakini kiuhalisia mnajua maendeleo ya kweli yanatoka Chama cha Mapinduzi, chama chenye mizizi. Kwa hiyo naomba tusifanye makosa. Tunampa kura Dr. Samia, tunampa kura Kazala, lakini pia tusimsahau Dunia, diwani wa kata ya Titye. Lakini tumeona pia madiwani wote wa jimbo la Kasulu vijijini tuwape kura za ndio, na kwa ujumla tunapochagua tuchague Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kina ngazi tatu: rais, wabunge pamoja na madiwani. Asanteni sana, naomba sana tarehe 29 tukachague hatima ya taifa letu ya maendeleo, amani, umoja na mshikamano. Asanteni sana.
Ndalichako oye! Kazala oye! Mapacha wazuri Ke na Me, halafu wote walishamaliza vyuo vikuu. Sina wasiwasi mimi. Mzazi nilizaa nikalea, halafu naenda kufanikiwa. Ndugu Kazala, naomba nikuambie kabla sijakukabidhi, imani kubwa unayoiona hii, tangu asubuhi watu wako hapa wana mategemeo makubwa kwako. Hawa wanaamini kabisa kwamba raha zao zitakuwa raha zako. Wanaamini wakisha kuchagua watakuona mara kwa mara. Wanaamini ukishaenda bungeni, huyu mama tunaamini hawezi kuwa mshauri mbaya wa kukuambia upotee, maana yeye jimboni kwake anapatikana muda wote. Kwa hiyo tunaamini ukimuiga huyu mama jimboni utakuja mara zote. Watakuwa sio wakiwa. Wanaamini wakikuletea shida utazichukua kwa uzito wake. Zile ulizoziweza wataona na zile ulizozishindwa utawaeleza. Wanaamini wakikupigia simu hautazima simu yako. Tunaelewana? Wanaamini ukipata fedha hautaamini uongozi utanunua kwa fedha. Wanaamini uwajibikaji wako ndio utakaodumu pamoja nao. Uongo ndugu zangu? Na madiwani hivyo hivyo, ujumbe kwa nani? Dunia tamwambia na yeye, mkishamchagua asihamie mjini. Wapo wengi mkishawachagua wanahama wanaenda kuishi mjini. Maana ya mwakilishi uwe sehemu yao. Tunaelewana? Naomba nikukabidhini ilani.
Ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ameshazindua kampeni za Chama cha Mapinduzi, yeye mwenyewe akiwa mgombea na akiwa ametutuma waandamizi wake kuja kumwombea kura kupitia ilani hii ambayo atafanya kazi nayo, watakwenda kuitafsiri kwa vitendo, kutoka kwenye maandishi kwenda kwenye matendo. Naomba niwakabidhi wagombea wa CCM wa ubunge wa wilaya ya Kasulu ili waweze kutembea nayo, wapite wanainadi wakiwasaidia kuomba kura madiwani na Mheshimiwa Rais, ili baada ya ushindi waende. Hii ndio ahadi ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wetu, kila wilaya pia itakuwa na ilani yake ndogo ambaye yeye mwenyewe atakuja kutukabidhi kama sio tarehe 12, tarehe 13 mwezi huu katika viwanja vile vya Kiganamo. Lakini kwa maana ilani hii ya kitaifa naomba niwakabidhi, na nyinyi ni mashahidi, ili huko kesho akishindwa kutafsiri kwa vitendo mjue mimi nimeshawakabidhi. Tunaelewana? Na wataikamata wote.